Alafu dume zima nambari 1, nambari 1 CCM. Nambari 1, nambari 1 CCM. Kura yako wewe ndio inampandisha ndege Salma kwenda anakotaka. Kura yako wewe ndio inakufanya wewe ikuadhibu kwa sababu huitumii vyema. Hiyo kura yako hiyo. Wewe unachagua CCM. Eti wakati wa Mkapa walikuwa na mambo yao wanasema kula chagua CCM kula kwa Mkapa. Nyie mkimuelewa mkichagua CCM mtakula kwa Mkapa, mlikula kwa Mkapa. Wana CCM, maisha yenu mnaweka rehani kwa maksudi. Kwa ajili ya ushabiki tu. Ushabiki hauna nafasi kwenye maisha yenu. Leo mnamchagua Mama Salma. Leo niwaulizeni swali. Hapa nani ana bahati ya kumpa mkono angalau Mama Salma mbunge wake? Nani hapa? Nani hapa Mama Salma ana uwezo kukutana naye ana kwa ana mbunge? Sisi watu tuna hili. Nani anaweza? Nani anaweza? Mbunge wenu Mama Salma akija hapa akiongea, ikitokea anakuja kwenye mkutano hapa. Akiongea, mkutano ukifungwa, gari imesogea tayari aondoke. Yule si mbunge wenu nyinyi. Yule mbunge wa Ikulu si mbunge wa watu wa Mchinga. Tumeshazoea nyinyi mashahidi nyinyi. Wakati wa Mudhihiri ilikuwa tunalala naye kwenye tefu huko, uongo kweli? Wakati wa Mtanda tulikuwa tunashikana naye mikono, uongo kweli? Nani anampa Salma mkono? Nani anampa Salma mkono? Inna lillahi. Ni msiba ndugu zangu. Mimi ndio nilikuwa mtiania wa jimbo la Mchinga mwaka huu kupitia kafu. Mimi hapa. Lakini Mama Salma alijua kama mwamba huyu akisimama huyu hana hela akiwa na watu. Likatengenezwa zangu likakatwa juu kwa juu huko huko. Huko huko. Nakuja kuondolewa kila kitu nimefanya, mpaka fomu ya serikali nimefanya. Ni mbinu zilizofanya Mama Salma na jopo lake. Mama Salma ameshindwa ndugu zangu. Hajafanya kitu, niwapeni ushahidi. Wamezindua kampeni pale Rutamba juzi juzi, sawa. Mumewe alikuwepo, Waziri Mkuu Majaliwa alikuwepo, mwanawe January Makamba alikuwepo. Maana yake nini? Wanajua kama mwenyewe hana uwezo wa kujiombea kura, atafuta watu kumwombea kura, yeye hana hoja. Hawezi kuja kwenu kuongea wala hawezi bungeni kuongea. Nani amesikia Salima anaongea bungeni? Nani amesikia Salima anaongea bungeni? Baada ya kuchaguliwa ubunge miaka 5 iliyopita, anaingia bungeni, anapeleka hoja kwamba watu wa viongozi wa kitaifa wastaafu ni lazima wana wao wapate pesa. Bunge kipafu la CCM wanakubaliana mtu.